Ndio kilio cha wakazi wa Baringo Mashariki. Maisha yao yamo hatarini na hata mifugo wao. Na sasa KTN imepata picha hizi za kipekee, familia zikihama makwao na kukimbilia usalama, huku wengine wakitafakari walioyaona wasijua wanapokwenda, na baadhi wakisalia kuwachunga wadogo zao, huku wakihofia kuvamiwa na jirani zao. Baadhi ya familia hazikuweza kustahamili makali ya njaa na kupika vyakula vyao kando kando mwa barabara. Tangu familia hizi kuvamiwa, watu wanne tayari wamepoteza maisha yao, huku Musa Jelimo akiendelea kuomboleza kifo cha baba yake.
Mpaka wao wanasema mpaka ni Kabartonjo. Sijui mpaka yao, sijui ni wapi. Tunataka serikali asuluhishe mpaka ya hiyo Watukan na Pokot ni wapi, kwa sababu yawa kama nataka mbala kuambia sisi kuliko tuwawa sisi tunawawa kama umbwa na serikali ajali sisi kama tuko watu wa Kenya. Sini serikali amalize sisi safari moja.
Na sasa wanafunzi kutoka shule hii ya Boruyo wamekimbilia usalama wao pamoja na wazazi wao, huku KTN ikibaini takriban shule 14 zimefungwa baada ya mzee mmoja ambaye pia alikuwa hana uwezo wa kuona kuuawa kilomita chache tu kutoka shule hii.
Watoto 2005 hawasomi, na hao ni watoto ambao watashindana na Wakenya wenzao katika mitihani ya darasa la 8 mwaka huu. Sasa tujui kwamba wataweza kweli kukamilisha syllabuses.
Watoto wamegeuka kuwa walinzi, kwani mifugo hawa ndio utajiri wao na ndio utakaobainisha iwapo wataendelea na masomo au la.
This is a serious situation. It is a very big problem.
Nataka niombe rais ya nchi ya Kenya kwamba tunahitaji amani. Umekuwa ukiimba amani, tunataka amani hapa. Hivyo hivyo kwa right prime minister, tunahitaji amani. Kila mmoja wenu alichukua ushukani akishika Biblia akisema atatulinda mali yetu na haki yetu na maisha yetu. Na hii sasa maisha tumepoteza, mali tumepoteza, watoto hawasomi. Sasa wao watu wanaelekea wapi?
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.